Basi ya Rabbi, nipe kheri katika dunia na nipe kheri katika akhira, niepushe na moto. Ungesema maneno haya, usijiapize mwenyewe. Yuko bwana mmoja kwa ile imani yake na namna alivyojiona ameshakuwa mcha Mungu, namna alivyokuwa anapokea utumwa wowote kutoka kwa Allah, basi ilifika pahali akamwambia, ya Rabbi ibtalini bima tasha, ya Rabbi nionje kwa unachotaka, nionje, nipe mtihani unaotaka. Allah akamzuia kukojoa kwa muda wa wiki 2, apate kutoa maji hayo. Ikawa anaruka akianguka chini akipapatika kama vile kuku amechinjwa, akimwambia ya Rabbi inatosha, basi sitokuomba tena mambo. Usiombe dua mbaya. Kwa nini uombe mabaya? Kwa nini unajiapiza? Mtume akatufundisha katika kila jambo tuombe maneno mazuri.